Bana, ni uchambuzi wa George Ambangile, mchambuzi wa soka la Tanzania na mchambuzi nguli kwelikweli, akitupitisha kwenye dakika 90 za kile ambacho kimetokea Tunisia, wakati mnyama akikwea akitanguliza mguu mmoja hatua robo fainali, akipata alama tatu muhimu zingine ugenini dhidi ya CS Sfaxien. Waarabu hao ambao wamechapika mechi mbili zote nyumbani na ugenini, lakini ndio timu kibonde kwenye kundi wakiwa wamepoteza michezo yote minne. Ambangile anasema ni mechi ambayo ilihitaji wachezaji wanaokimbia sana kiwanjani. Kulikuwa na matumizi ya mipira mingi mirefu, matumizi ya nguvu kwenye nyakati nyingi. Simba walianza na plani nzuri sana dhidi ya Sfaxien. Moja, walihakikisha wanafanya CS Sfaxien hawanufaiki na mipira ya juu yote ya juu na wanacheza wao kwanza. Idadi nzuri ya wachezaji pale wasipokuwa na mipira, pressing game. Na pressing yao ilikuwa ni bora sana. Walikuwa na usahihi wa pasi nyingi za mbele, walikuwa direct sana, hawakuhitaji pasi nyingi kufika kwenye nusu ya Sfaxien kwa sababu ubovu wao. Simba hawakuhitaji kucheza pasi nyingi kwenye eneo lao wakati wanafanya build up. Kibu, Mpanzu, Ahoua na Ateba walicheza wakiwa juu sana. Simba wakawa wanatumia mipira mirefu kusogea juu na kuuliza swali gumu kwenye defense ya Sfaxien hao. Mpanzu na Kibu walikuwa pembeni zaidi ya uwanja. Dhumuni ni kuwafanya Sfaxien kuzuia eneo kubwa na kuacha nafasi za ndani, kuitawanya kiungo cha Sfaxien. Then Ahoua na Ateba wanakuwa karibu sana, kwa sababu walihitaji kutengeneza uwiano mzuri kwenye eneo hilo wakiwa na mpira kwenye move ya goal, combination nzuri ya Ahoua na Ateba, long balls. Sfaxien hawakuwa bora kiwanjani, walicheza kama wapo ugenini. Pasi nyingi zilipotea kirahisi, idadi ndogo ya wachezaji eneo la mbele, mipira mingi ya juu walipoteza Simba, walicheza wao wa kwanza na zile second balls walikuwa wa kwanza kuicheza Kagoma na Fabrice Ngoma, kwa sababu Sfaxien waliacha nafasi kati ya viungo na washambuliaji. Jean Charles Ahoua michezo minne ametoa goli 2 na assist 2. Yusuf Kagoma amecheza game bora sana dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma wanapokuwa wanafanya partnership. Ni bora zaidi ya Debora Fernandes Mavambo wanapokuwa wakicheza na partner na Fabrice Ngoma. Back four ya Simba Sports Club, Che Malone, Hamza Zimbwe na Kapombe inazidi kuimarika siku hadi siku. Na yule Conte namba 6 wa Sfaxien ameubonda haswa, ndio kiungo pekee ambaye alikuwa anapambania timu kuliko wachezaji wowote. Simba kwa mara ya kwanza anapata ushindi kaskazini mwa Afrika, kwa maana Uarabuni. Kwa mara ya kwanza mnyama anavuna alama tatu zote kaskazini mwa Afrika baada ya mikasa ya kipindi kirefu kupoteza ups and down, lakini kwa sasa mnyama sasa amejipata. Ubora huu wa Simba Sports Club hauji kwa sababu timu inabahatisha, ni kwa sababu wamekubali kukaa chini na kutengeneza timu. Sasa wanafikisha alama 9 kwenye kundi, wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Ni dhahiri kali kwamba mnyama tayari mguu mmoja upo robo finali, mguu mmoja uko nje. Kinachosubiriwa ni mechi moja tu ya maamuzi. Mnyama akishinda ya mwisho anafikisha alama 12. Akifikisha alama 12 hana haja ya kung'ang'ana na mchezo wake wa mwisho, kwa sababu bado ana michezo miwili, mmoja nyumbani na mmoja ugenini. Ni mara nyingine tena Simba anakwenda kuandika rekodi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa sasa mnyama yupo kileleni kwenye NBC, mnyama yupo kileleni kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilihitaji wachezaji wanaokimbia sana kiwanjani. Kulikuwa na matumizi ya mipira mingi mirefu, matumizi ya nguvu kwenye nyakati nyingi. Simba walianza na plani nzuri sana dhidi ya Sfaxien. Moja, walihakikisha wanafanya CS Sfaxien hawanufaiki na mipira ya juu yote ya juu na wanacheza wao kwanza. Idadi nzuri ya wachezaji pale wasipokuwa na mipira, pressing game. Na pressing yao ilikuwa ni bora sana. Walikuwa na usahihi wa pasi nyingi za mbele, walikuwa direct sana, hawakuhitaji pasi nyingi kufika kwenye nusu ya Sfaxien kwa sababu ubovu wao. Simba hawakuhitaji kucheza pasi nyingi kwenye eneo lao wakati wanafanya build up. Kibu, Mpanzu, Ahoua na Ateba walicheza wakiwa juu sana. Simba wakawa wanatumia mipira mirefu kusogea juu na kuuliza swali gumu kwenye defense ya Sfaxien hao. Mpanzu na Kibu walikuwa pembeni zaidi ya uwanja. Dhumuni ni kuwafanya Sfaxien kuzuia eneo kubwa na kuacha nafasi za ndani, kuitawanya kiungo cha Sfaxien. Then Ahoua na Ateba wanakuwa karibu sana, kwa sababu walihitaji kutengeneza uwiano mzuri kwenye eneo hilo wakiwa na mpira kwenye move ya goal, combination nzuri ya Ahoua na Ateba, long balls. Sfaxien hawakuwa bora kiwanjani, walicheza kama wapo ugenini. Pasi nyingi zilipotea kirahisi, idadi ndogo ya wachezaji eneo la mbele, mipira mingi ya juu walipoteza Simba, walicheza wao Wa kwanza na zile second balls walikuwa wa kwanza kuicheza Kagoma na Fabrice Ngoma, kwa sababu Sfaxien waliacha nafasi kati ya viungo na washambuliaji. Jean Charles Ahoua michezo minne ametoa goli 2 na asisti 2. Yusuf Kagoma amecheza game bora sana dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma wanapokuwa wanafanya partnership. Ni bora zaidi ya Debora Fernandes Mavambo wanapokuwa wakicheza na partner na Fabrice Ngoma. Back four ya Simba Sports Club, Che Malone, Hamza Azimbo na Kapombe inazidi kuimarika siku hadi siku. Na yule Conte namba 6 wa Sfaxien ameubonda haswa, ndio kiungo pekee ambaye alikuwa anapambania timu kuliko wachezaji wowote. Simba kwa mara ya kwanza anapata ushindi kaskazini mwa Afrika, kwa maana Uarabuni. Kwa mara ya kwanza mnyama anavuna alama 3 zote kaskazini mwa Afrika baada ya mikasa ya kipindi kirefu kupoteza ups and down, lakini kwa sasa mnyama sasa amejipata. Ubora huu wa Simba Sports Club hauji kwa sababu timu inabahatisha, ni kwa sababu wamekubali kukaa chini na kutengeneza timu. Sasa wanafikisha alama 9 kwenye kundi, wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Ni dhahiri kali kwamba mnyama tayari mguu mmoja upo robo finali, mguu mmoja uko nje. Kinachosubiriwa ni mechi moja tu ya maamuzi. Mnyama akishinda ya mwisho anafikisha alama 12. Akifikisha alama 12 hana haja ya kung'ang'ana na mchezo wake wa mwisho, kwa sababu bado ana michezo miwili, mmoja nyumbani na mmoja ugenini. Ni mara nyingine tena Simba anakwenda kuandika rekodi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa sasa mnyama yupo kileleni kwenye NBC, mnyama yupo kileleni kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika.